Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kubatilisha uchawi katika mwili, dua ya kuua uchawi katika mwili wa mwanadamu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu cha Qur'ani kisichokuwa na shaka ndani yake. Inshallah, dua yenyewe ni ipi? Dua ni Suratul Qadri. Dua ni Suratul Qadri. Natakiwa tusomee maji, tusomee maji iwe ni nusu lita, lita moja au lita moja na nusu. Ni vizuri iwe lita moja na nusu na kuendelea, kwa sababu hayo maji unatakiwa utumie kwa muda wa siku 7 mfululizo, asubuhi na jioni, uwe unatumia kunywa hayo maji, hata kama ikiwa ni lita 3 sio mbaya, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawe ni mengi hayo maji, ikiwezekana kwa hizo siku 7 maji yako yawe ni hayo yenye dua tu. Inshallah. Utafanyaje baada ya kuandaa maji yako? Alhamdulillah. Atakiwa hayo maji yako uyasomee Suratul Qadri ukiwa umeyasogeza karibu na mdomo wako. Usomee Suratul Qadri kwa idadi ya mara 15 au 25, kwa idadi ya mara 15 au 25. Utatumia hayo maji kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Insha Allah, huo uchawi utakuwa ni wenye kubatulika, huo uchawi utakuwa ni wenye kuharibika, huo uchawi utakuwa ni wenye kutoka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.